Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka. Leo tutazungumzia swala la maendeleo ya uchumi katika kazi. Karibu ufuatane nami, jina langu naitwa Kasimilian Mbasa hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibuni tuwe sote.
Naitwa Nyansi Warioba.
Nitakushikia.
Naitwa Nyansi Warioba.
Na uko wapi hapa?
Kwa hapa Buseresere wilaya.
Tukizungumzia maendeleo ya uchumi katika kufanya kazi, unaelewaje?
Kwa huu mwezi ni tofauti sana, tofauti na miezi mingine.
Maisha ya kuhamahama humfanya mtu kwenda kutafuta riziki endapo tu ataikosa sehemu alipo. Na pengine hili unaweza ukalizungumziaje wewe kijana?
Maisha ya kuhamahama, anaweza akatoka hapa akaona labda hali ya hapa ni mbaya zaidi, lakini akaenda kwenye sehemu nyingine akakuta ni changamoto ambayo akuta ni changamoto, yani hali ikawa zaidi kabisa. Yani hali sasa hivi sio nzuri, hata ukihama sehemu nyingine hali ni ile ile, hali sio nzuri kabisa.
Vijana wengi wanakabiliwa na msongo wa mawazo hususan kwenye swala la maendeleo na uchumi. Unafikiria hii inasababishwa na nini vijana kuwa na msongo wa mawazo?
Msongo wa mawazo kulingana na mtu anapokaa pale kwenye kazi yake, kazi anafanya lakini haileti matumaini. Kazi sio nzuri na hali sio nzuri.
Naitwa Rahimu Juma,
Nitakushikia. Wewe ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Katoro.
Tuambie shughuli yako kubwa inayokufanya kuwepo hapa Katoro.
Shughuli yangu kubwa ni fundi mchelezaji.
Tukizungumzia swala la maendeleo na uchumi, unafikiri katika kazi yako unapambana nalo sawa sawa?
Napambana nao lakini sio kisawa kama kivile kama ilivyokuwa nyuma. Sio
Ni kipi kifanyike sasa ili mambo yasonge mbele katika shughuli yako hiyo?
cha kufanyika, mwingiliano wa biashara umeshakuwa ni mchache, sio kama zama za nyuma tulikuwa tunaweza kuingiliana kati ya mkoa na mkoa. Lakini sasa hivi mkoa mmoja unakuta mzunguko ni pale pale, kwa hiyo kuendelea inakuwa sio rahisi kidogo.
Unafikiri msongo wa mawazo unaweza ukakufanya hata uanze kufanya vitu ambavyo si sawa sawa katika jamii, ikiwemo uvutaji wa bangi?
Msongo wa mawazo unawezekana kwa sababu mtu anapofikiria kupita kiasi anaweza akajadili kufanya lolote lile, kwa sababu hana la kufanya.
Unawaambiaje vijana wenzako sasa kuhusiana na sakata la maendeleo na uchumi?
Sakata la maendeleo na uchumi kwa vijana ni kujibidisha tu kufanya kazi na kufanya kazi sehemu moja, sio kutapatapa kwenda sehemu mbalimbali, kwa sababu unafika kule unakutana na changamoto zingine tofauti na ulikokuwa.
Naitwa Maimuna Shabani.
Na uko wapi hapa?
Mimi niko Buseresere.
Tuambie kuhusiana na sakata la maendeleo katika nchi yetu, unafikiri limepiga hatua gani?
Kwa kweli tumepata maendeleo ni mazuri tu, hatukatai. Kwa kuwa tumemchagua rais wetu, ni mtoto wa kijiji hichi na ni mtoto wa nyumbani.
Unafikiri sasa katika kusukuma gurudumu la maisha wa Tanzania wamepiga hatua?
Tumeshapiga hatua tena ya kufurahisha.
Unawaambia nini vijana ambao wanazunguka katika nchi yetu kutafuta swala la ajira?
Nawaambia vijana wachape kazi, iwe ni kazi tu,
Maendeleo yanahitaji nini?
yanahitaji kazi, ndio nayoona hivyo.
Toa wito wako kwa jamii.
Mimi naona kwamba katika maisha ni kukaza moyo. Bila kukaza moyo, bila shaka maisha huyawezi, matokeo yako taiba. Na mimi nashukuru sana kwa kuwa mmekuja hapa, lakini huyo ni mtoto wa nyumbani, mtoto wa nyumbani Magufuli. Tunamuombea maisha mema, tunamuombea Mwenyezi Mungu amtangulie katika shughuli zake.
Mtazamaji wa Geita TV, na kufikia hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka. Leo tulikuwa tunazungumzia swala la maendeleo na uchumi, hususan vijana kukabiliwa na msongo wa mawazo. Unafikiri ni kipi kilichokuwa kinasababisha? Na wengi vijana wamechangia na kusema upungufu wa kazi na kukosekana kwa ajira ni chanzo ambacho kinawafanya vijana wapate msongo wa mawazo katika kuyakabili maisha. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Hadi kufikia hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi hiki. Kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.